Ambayo alikuwepo nayo kuelekea kwenye kufuzu michuano ya kimataifa hatua ya robo fainali. Umeiona Simba ikicheza, unadhani shida ilikuwa wapi kwa siku ya leo? Kwa maana kipindi cha kwanza wameongoza, lakini kuna kuelekea hali imekuwa si hali.
Yeah, of course mechi ilikuwa nzuri kwanza. Unajua Esperance ni miongoni mwa timu bora sana. Unajua watu wasichukulie poa. Esperance ni timu nzuri, ni timu nzito. Imetoa ubingwa mara 4 kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo Simba wamekutana na kipimo ambacho ni kikubwa sana, na unajua timu ambazo zinashiriki hii michuano especially timu za kaskazini zina karakta zake au zina sifa zake ambazo unapaswa kuwa nazo. Na kwa haraka haraka nitataja ni kwamba unavocheza nazo mara nyingi usikubali kirahisi kuziruhusu zikutawale, kwa sababu ndani ya dakika 3-4 ukiruhusu ikakutawala inaweza ikakufunga, kwa sababu inaonekana aina yao ya uchezaji wanakuwa wanafunga sana mabao kama utazipa nafasi za kuweza kukutawala. Hata kama wewe unaamini umeziba mianya, umekaa karibu na lango lako, lakini wao tabia yao wanafungua timu ambazo zinacheza karibu na lango. Kwa hiyo hiyo ni sifa yao kubwa. Lakini jambo la pili, kuna kitu niliwahi kuzungumza kuhusiana na eneo la ushambuliaji la Simba na ndio limewaangusha. Moment ambayo Morris Abraham anatoka kukosa goli la wazi na ndio moment ambalo Esperance wanaenda kusawazisha bao. Katika eneo la kiufundi kuna vitu napenda kugusia. Kwa mfano game management. Unavokuwa hutumii nafasi zako za wazi, unampa mpinzani nafasi ya kumweka mchezoni. Kitu ambacho wamekifanya Simba ni kumweka mpinzani mchezoni kuanzia kipindi cha pili kinaanza mpaka mwisho wa kipindi. Kwa hiyo Esperance kama nilivyotoka kukwambia ni timu kubwa, unavoiweka mchezoni muda mwingi inachomoa. Kwa hiyo nilizungumza haya mambo nyuma kidogo, sio leo, na hapa nafanya kurudia tu. Simba inapaswa kutafuta wachezaji ambao wana kill mchezo, hawamweki mpinzani mchezoni. Unavomweka mpinzani mchezoni atakuadhibu. Kwa hiyo moment ambayo Morris Abraham anakosa bao na ndio moment ndani ya dakika kadhaa mbele Simba wanaenda wanachomolewa bao. Na ni kitu ambacho nimekizungumza na nitakizungumza tena. Lakini mwisho wa siku this is football. Huwa inatokea kwenye mpira. Kuna msimu ambao timu inaweza ikawa nzuri kama ambavyo misimu ya nyuma Simba ilifanya vizuri, basi pia ni kawaida kwa timu kuweza kutofanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kawaida linaweza likatokea kwenye mpira, ni vitu vya kimpira na watu wapokee matokeo haya kama matokeo ya mpira, na Simba itafanya vizuri katika misimu ijayo na katika mechi zijazo.
Kikosi ambacho kimecheza siku ya leo kimejumuisha maingizo mageni, lakini vipi kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara? Kwa sababu kimataifa tumeona tayari wamemaliza safari, usajili ambao umefanyika bado unahitajika kubadilika au inabaki wabaki wale wale?
Usajili tuupe muda, sio usajili mbaya by the way. Mimi niliwahi kuzungumzia, lakini nafikiri kulikuwa kuna misunderstanding, watu walihisi labda nimeucriticize, ila ni usajili mzuri. Naupa muda, kuna wachezaji wanaonyesha performance nzuri, lakini kuna vile vitu vya msingi ambavyo wameendelea kuvifanya ambavyo nilishawahi kuvizungumza. Nategemea Simba itaboreka zaidi mbeleni, lakini mimi binafsi siwezi kuipressurize kupata ubingwa, sijui kupata nini kupata nini, kwa sababu ligi ni marathon na chochote kinaweza kikatokea. Na kwa upande wa ligi ya mabingwa nafikiri Simba nafasi yake tena ya kwenda hatua inayofuata imeshakuwa finyu. Kwa hiyo ina disappoint, lakini ndo mpira, tunapaswa kukubali kwamba mpira ndo upo hivyo, na hopefully msimu unaokuja, misimu inayokuja Simba watakuwa wamejifunza kutokana na hiki kilichotokea msimu huu na watakuja kuwa bora zaidi.
Dulla, alipotoka Yusuf Kagoma ni kama Simba Sports mpaka sasa haina kiungo namba 6. Nabi Kamara, Lassine Maodo Kante ndio kama wameiangamiza Simba Sports. Ni kweli kuna tatizo la uwepo wa namba 6?
Unajua kuna swala nilizungumza nikasema timu za kaskazini ukiziruhusu zikutawale ndo zitakufunga, na matumizi ya viungo sio necessarily kuwa na namba 6. Nitakupa mfano hao Esperance wana Onuche Ogbelu pamoja na Hussein Mteka ambao kiasili wote sio namba 6. Watu wanaofuatilia ligi ya Tunisia watakuwa wanaelewa. Wale wote ni namba 8 wazuri ambao mara nyingi timu inapokuwa pembeni wao ndo wanaingia katikati kwenye half tunasema half space kwa ajili ya kutengeneza nafasi. Ila kilichopelekea makosa ni kuruhusu. Yaani kuruhusu ikutawale inamaanisha muda mwingine unaweza kusema kwa sababu nina mabao mawili ngoja nifanyaje? Niyalinde. Sasa katika kuyalinda kuna namna nyingi ya kulinda, ila sisi tunachukulia kulinda kama kurudi nyuma kwa namba kubwa na kuruhusu aje we uzuie. So unajua zile. Hicho ndio kitu ambacho mimi napingana nacho. Naamini kuna kuzuia kwa aina nyingi ikiwemo kumiliki mpira, kuwalazimisha wao ndo wafanye makosa muda mwingi, ukae kwenye lango lao muda mwingi, na pengine unaweza ukapata chance ya kuweza kukill kabisa mchezo. Lakini Siamini kwenye mchezaji fulani kutoka akiingia sio nini, kwa sababu chance hiyo hiyo ambayo Morris angefunga mechi pengine ingekuwa Simba wamepata alama tatu zote na mechi hata ingeisha 3-2, watu wasingewaza sana, kwa sababu Simba inaonekana kama bado haijakaa vizuri kama ambavyo imezoeleka, au sio? Kwa hiyo ni kawaida kwenye football, yani mambo ya kwenye football hiyo ni kawaida, ila tu Simba wanabidi katika koba lao la majifunzo wanabidi waongeze kitu kinaitwa game management, kwamba unavyokuwa umeongoza goli usimrudishe mpinzani kuwa active kwenye mchezo, hakikisha unaendelea kumfanya asiwe active kwenye mchezo. Na kuna vitu ambavyo hizi timu za kaskazini wanafanya kwetu tunaona unnecessary, lakini wao wanatufunza vitu vingi. Kwa mfano si